Waswahili wanasema mwenda bure si mkabure, huenda kaokota. Na mimi leo katika pitapita zangu nimeibahatisha hii ambayo ninataka nikufahamishe kwa siku ya leo. Karibu tumwangazie mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika juma lililopita huko nchini Burundi. Asante sana na kusihi uambatane nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Huyu alizaliwa 1968 na hivi sasa tunavyozungumza anayo miaka 52. Ni jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye aliyetangazwa na tume ya uchaguzi ya nchini Burundi akishinda kwa asilimia 68.72 ya kura zote zilizopigwa. Wakati mpinzani wake Agathon Rwasa kutoka chama kikuu cha upinzani akipata kura 24.19, matokeo yaliyotangazwa na tume hiyo ya uchaguzi. Jenerali Ndayishimiye aliteuliwa kupeperusha bendera ya chama cha CNDD-FDD katika kikao kisicho cha kawaida kilichofanyika Gitega, mji mkuu wa kisiasa, baada ya mazungumzo yaliyodumu kwa saa 3. Ndayishimiye anayefahamika kwa jina la utani kama Neva, kabla ya kuchaguliwa kuwa rais, alikuwa mkuu wa idara ya masuala ya kijeshi chini ya ofisi ya Rais Pierre Nkurunziza. Pia alihudumu kama waziri wa masuala ya ndani katika kipindi cha mwaka 2016. Ndayishimiye anayefahamika kwa jina la utani kama Neva, kabla ya kuchaguliwa kuwa rais, alikuwa mkuu wa idara ya mawasiliano ya kijeshi chini ya ofisi ya Rais Pierre Nkurunziza. Pia alihudumu kama waziri wa masuala ya ndani katika kipindi cha mwaka 2006 hadi 2007. Huyu tunayemzungumzia hapa alikuwa mwanafunzi mdogo katika chuo kikuu cha Burundi mwanzoni mwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1993. Pia alihudumu katika jeshi kama jenerali wa jeshi hilo la Burundi kwa muda mrefu kabla ya kujiunga katika siasa, ambapo pia amekuwa katibu wa chama tawala cha CNDD-FDD tangu mwaka 2016. Marafiki zake wanamtaja Ndayishimiye kuwa ni mtu wa matani mengi na hupenda sana kucheka. Mjumbe mmoja naye amesema kuwa rais huyo mpya ameonyesha uwazi na uaminifu tofauti na majenerali wengine, lakini atakabiliwa na wakati mgumu atakapoanza kutekeleza majukumu yake. Akihutubia baada ya kutangazwa mshindi, Ndayishimiye amesema ushindi wake ni wa raia wote waliomchagua na wale ambao hawakumchagua. Hivyo hakuna sababu ya wafuasi wa chama kimoja kuwabagudhi wengine. Pia ameitaka jumuiya ya kimataifa kuunga mkono hatua iliyofichwa. Hivyo hakuna sababu ya wafuasi wa chama kimoja kuwabugudhi wengine. Pia ameitaka jumuiya ya kimataifa kuunga mkono hatua iliyofikiwa nchini humo. Kiongozi huyo wa chama cha CNDD-FDD aliyeibuka mshindi Mei 20 mwaka huu wa 2020 ameongeza kusema kuwa uchaguzi huu umedhihirisha kukua kwa umahiri wa kisiasa nchini Burundi, huku akiwaahidi kuwasikiliza raia wote wa Burundi bila ubaguzi wowote. Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Tutazidi kukufahamisha kila tunalolikusanya, kwani wewe ni mtu wa muhimu sana.